Alice, naomba mihogo miwili.
Hivyo una matatizo gani siku hizi? Nikikutuma kitu cha dakika 1 unatumia dakika 5, nikikutuma kitu cha dakika 2 unatumia dakika 6. Una matatizo gani wewe? Mtoto mdogo unakuwa unajivutavuta kama mzee wa miaka 70 kwa ajili gani?
Dada, mimi na matatizo.
Haya matatizo gani hayo yanayokufanya uzeeke hivyo mtoto mdogo wewe unakuwa mzee hivyo unajivutavuta jamani kweli?
Na zaidi ya miezi miwili sasa sijaona siku zangu, alafu nakuwa najisikia vibaya, tumbo linaniuma, najisikia ni kichefuchefu, nasikia kulala.
Hujaona nini? Ndani ya miezi miwili hujaona nini wewe?
Sijaona siku zangu.
Ina maana una mimba wewe? Wewe mtoto una mimba? Hivi mbona unataka kumgombanisha na babako? Mimi nitamwambia nini? Kwanza babako mwenyewe alikuwa hataki kabisa ufanye kazi. Eh? Nimemlazimisha hivi uweze kufanya. Alikuwa anataka ukakatekate kwa viuno, nimekutatia nikuweke hapa nikusaidie tena unaniletea mimba. Hiyo mimba ya nani? Na nani alokuruhusu upate mimba katika umri huu?
Dada, ndio tatizo limetokea, naomba nisaidie sasa.
Nikusaidie kitu gani? Kupata ujauzito nikusaidie? Wewe unasaidiki kwa mtoto wewe?
Dada,
Hebu ningekufinya tano, ningekutoboa macho hayo.
tatizo ndio limetokea sasa, ndio nisaidiaje sasa?
Tatizo gani? Ukamtafuta alokupa ndo kusaidia. Mimi nikusaidia nini sasa hivi? Unakubeba mimba sasa hivi katika hali hii ngumu tulokuwa nayo. Mimba ya nini wewe? Una haraka haraka ya nini wewe?
Hiyo miogo bado huko?
Hebu nenda kukahudumia, ningekufinya wewe. Yaani sio watoto wengine kwa nini msadikike nyewe? Haraka huko haraka, changamka huko.
Njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari. Sukari hiyo chai haina sukari.
Analeta, msijali. Peleka huko haraka.
Jojo, nimehangaika kiasi gani juu ya maisha yenu? Jojo, toka nje, Jojo, toka nje. Jojo, unabeba mimba Jojo. Jojo, mimi akutafutia kazi sehemu kubwa Jojo. Ndenge nini Jojo? Ndenge nini Jojo? Jojo akutafutia kazi kwa kina Koffi Olomide Jojo. Akufundisha kukata kiuno kama Yondo sister. Nitakwenda kumwambia nini Koffi Olomide? Nitakwenda kumwambia nini nani bila kumpasi? Ondoka kwangu. Nakwambia Jojo, ondoka kwangu. Jojo, ondoka kwangu. Ondoka. Jojo. Jojo, mimi nakufundisha Jojo kukata viuno, uende ukatia watu wajinga kabisa. Mtu haijui kitu. Mtu ya mopasi ya ribimba. Bata ukata kiuno kama Yondo sister, ukatike namna hii, ukatike ionekane kabisa inakatika. Unakatia abongo, abongo akatia viuno. Mokilimo bimba. Mokilimo bimba Jojo.
Ndio nilikuwa nafikiria nitafanyaje sasa, hata nguo za kubadilisha nilikuwa sina sasa.
Jua yule baba ndio usifikirie kabisa. Ndio unamtoka matatizo yake sasa.
Ndio dada.
Ndio huko anatomboka, ndio anaongea. Mimi ndio nisikie sana vibaya sana.
Haina shida dada. Ndio nishafika haya. Ndio haina shida.
I say. Ha? Mimi sikatai kukusaidia. Lakini hiki chumba kimoja na mme wangu nakuweka wapi? Maana naangalia tu hapa nasikiza maongezi yenu. Maana ndo vile nimekusaidia, nimekuletea na nguo nakusaidia. Unanisaidia nini? Unanisaidia nini? Hiki chumba kimoja ndugu yangu. Chumba hiki kimoja kuletea mzigo mwingine watatu kweli? Afu kwanza we mtoto, sio nilikukanya sana wewe. Nilikukanya tangu mara kwanza ufanye kazi pale. Angalia vijana watakujaza. Aya, umekukuta. Sasa unataka nini tena, msaada gani?
Dada, ndio nisaidie sasa. Sasa mimi nitakwenda wapi?
Utakwenda wapi wewe? Alikujaza hiyo mimba ni nani?
Dada, ndio niambiaga anaishigi Morogoro huko, nafanyaga biashara najulikana. Ndio sijuaga sasa.
Wewe mtoto umekutana matapeli wewe. Hata ujue anapokaa. Anakaa Morogoro. Morogoro ana mtu mkubwa dada. Maarufu anajulikana. Ndio hivyo kudanganya hivyo. Umekutana matapeli watu, una wamekujaza wamekukimbia. Haya huko Morogoro sehemu gani? Anaitwa nani? Kama hujatajua jina la utotoni. Ha? Kweli wewe mtoto umeenda kujitafutia matatizo haya kweli?
Dada, tu kwa sababu ushampokeaga vizuri, basi njoo kae naye hata siku mbili tatu, ndio tutajua jinsi ya kufanya sasa.
Kumpokea nimempokea. Unataka tena msaada gani tena?
Ukae naye afu ndo tutawajua jinsi ya kufanya.
Sasa si ndio maana nimempokea, ningesingemwambia ondoka.
Ndio nashukuru sana.
Haya kweli. Mimi sijui nafanyaje ya matatizo, namuuliza nini mume wangu? Mume mwenyewe alivyokuwa mkorofi yule. Hivi na wewe kwani ukubali kujazwa?
Baba, tu ilikuwa bahati mbaya sasa.
Sio bahati mbaya, bahati mbaya ilikuwa bahati mbaya. Ulipokuwa unafanya uonekane bahati.
Eta chakula muda wote akaa eta chakula, ongea mambo ya kijinga. Ah, mambo ndo asababisha beba mimba ovyo hapa. Na nishaambia kabisa sipendi kula maharagwe mimi. Mnaletea maharagwe ya kula maharagwe ndo mambo ya ajabu ajabu. Mimi hakuja hata nirudi kwenye nyumba kwetu Kongo. Alafu Messi acha mambo ya kijinga kwa sababu juzi ya kuuliza, juzi atanganya mimi hapa Messi aambia mimi kwamba Jojo iko na umwa malaria. Kumbe Jojo abeba mimba.
Sasa mimi ndo ningejuaje sasa? Mimi sijui.
Haujui umri hajui kama mwenzio abeba mimba. Messi kuwa mjinga kabisa wewe binti yangu mimi lakini kuwa mjinga kabisa Messi. Akwenda kumwambia nini mimi Koffi Olomide? Messi mimi afundisha Jojo kukata viuno aende kwa kina Koffi Olomide. Aende katika muziki fasi ya kina Rusima Bere. Sasa hivi akuja hapa abeba mimba avuruga mimi kichwa yangu mimi. Anabeba mimba ya Tanzania.
Sasa ndio unamfukuza usiku usiku mtoto. Ndio unajua kaendaga wapi sasa?
Sasa mimi afanye nini? Afanye nini mimi? Waweza kukaa ndani na mtoto mwenye mimba?
Ndio angemweka chini sasa, umuulizege mtoto. Ndio mimba nao nani? Bwana wake yuko wapi? Ndio anajua.
Mambo ya kijinga kabisa, mambo ya ajabu, akaa na watoto ndani ashindwa hata kuelewa.
Sasa unamfukuza mtoto usiku, ndio unajua kaenda wapi sasa?
Alafu Messi acha kuongea vitu vya kijinga. Avuruga mimi wewe. Anificha mambo ya kijinga wewe weza jua kama dogo wako yuko na mimba. Uletea mambo ya ajabu mimi hapa.
Sasa ndio baba unamfukuzaga usiku, ndio hujui mtoto kaendaga wapi.
Wewe waweza kukaa na mtu mpumbavu kama yule?
Sasa ndio utajua kaenda wapi sasa.
Hakuna mtoto ambao mimi apenda aweka rohoni, aweka ndani ya moyo wangu kama Jojo. Messi mimi apenda Jojo, mimi aumia sana wangu mimi. Anza kunitia aibu Kongo tu.
Ndio angemweka chini sasa.
Kwanza enda kulisha mimi mambo ya maharage, ugali unalisha mimi maharage mimi.
Ndio kesho basi nitakuwekea mjibu. Sawa basi. Papa. Ndio umeuzaga na nyumba sasa. Ndio pesa ziko wapi sasa? Ndio tutaenda kuishi wapi?
Messi mimi auza hii nyumba nataka kurudi Kongo. Nakwambia auza hii nyumba nataka kurudi Kongo.
Sasa ndio tutaudika Kongo, ndio mtoto tutaendaga naye wapi? Ndio mtoto utajua sasa mtoto yuko wapi? Mtoto amwachaje?
Messi siwezi endelea ishi Tanzania kwa sababu nyinyi mnavuruga mimi kichwa changu Messi. Hapana mimi kwa kama
Ndio nini baba? Ndio fanyaje? Papa, papa. Papa. Ndio sinaje peke yangu sasa. Papa. Papa. Oh. Papa. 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 Ndio unaniacha peke yangu sasa. Usiniache peke yangu papa. Papa mimi ndio nitabaki na nani sasa? Papa. Papa. Ndio utafanya nini sasa? Papa. Papa.
We dada. Naomba hela.
Ndio sijui juu ya pake.
Naomba hela dada.
Ndio sijui juu ya pake.
Naomba hela msoza nyumba dada, mbona nivuruga? Naomba hela msoza nyumba.
Ndio sijui sasa.
Tangu mara kwanza unakuja pale na dada yako kwamba hali yangu mimi ni ngumu. Chumba kimoja naishi na mume wangu. Lakini nikaweza kukupokea hivyo hivyo kwa sababu na mimi pia na roho ya kibinadamu. Lakini leo nilipofikia ndugu wangu amefika mwisho. Yaani siwezi kuendelea kukaa na wewe pale. Hali inazidi kuwa ngumu. Mume wangu kutwa namuona amenuna. Na si kwamba ananuna bali ananuna mimi, ananuna kwa sababu mimi mwanamke kama sina akili. Chumba kimoja bado mimi kubeba mzigo mwingine niuweka ndani.
Dada, ndo mimi nitaenda wapi sasa? Naomba unisaidie.
Mimi naelewa kila kitu na ndio maana tangu mara kwanza sikukutupa. Ningekuwa sina msaada wote kwako, ningekukatalia hata kukaa hizo siku 3 4 5 uzokaa kwangu. Lakini nimekaa naye kwa sababu na roho ya kibinadamu na nina huruma pia. Lakini sasa hivi nilipofikia ndio utumia akili, ufikirie kwamba dada kweli hali yake ni ngumu. Chumba kile kimoja, naishi na mume wangu, na wewe pia nimekuweka mle ndani tunakaa wote. Kamgawa kenye ndio ukali nilichokuwa nategemea tupate riziki, mambo hayaendi. Wewe mwenyewe unaona wateja kabisa hamna. Nitegemea mara kwanza tuko wote wawili. Tunafanya kazi wote kwa pamoja na nguvu za watu wawili, si kama ya mtu mmoja. Tutapata viriziki maisha yaende. Lakini na wewe mwenyewe ndio umeharibu, una mimba.
Dada.
Aya, nakusaidia nini tena zaidi ya hapo? Mimi cha kukusaidia leo hii nitakupa nauli, uende ukamtafute huyo mtu alikujaza mimba kwa Morogoro, ujue la kufanya. Mweze kuendelea akusaidie naye mjue mnafanya nini. Lakini mimi zaidi hapo sina cha kukusaidia.
Hali yangu mwenyewe unaiona kimaskini. Kimgaa chenyewe siku hizi ikipita siku mteja mmoja, na siku nyingine ndo tunalala bati kabisa, hamna hata mteja. Mimi nitaishije? Nitakuweza kwa kukulea wewe pamoja na mtoto kweli?
Dada, mimi hata Morogoro kwenye hata sikujui. Sijai hata kwenda hata mara moja. Nitaendaje sasa?
Wewe hiyo mimba ulimuonaje wewe mtu akakubalikiza ile mimba sijui akakuweka huko Morogoro?
Sikujui. Si ndio alikuwa nimekwambia alikuwa anakuja huku kufanya biashara ya samaki, kuchukua huku kupeleka huko Morogoro.
Ulionana naye wapi mara kwanza?
Pale katika mkao kwetu pale.
Sasa wewe si umesema huyo mwanaume alikupa mimba ni mtu maarufu? Ukifika tu muulizie jina lake utampata, na uombe Mungu hilo jina aseme kupa la uongo. Unadhani nitafanya nini tena? Mimi maisha siyawezi, maisha magumu. Yaani nakaa muda mwingine saa ingine ninalia. Mume wangu ndo yule ndo na mimi namtegemea, ananuna kutwa. Ananuna, yule ni mwanaume, anaona kabisa mwanamke ni mpumbavu. Hasina akili. Chumba kimoja na kumleta tena mtu mwingine kweli jamani? Wewe fikiria ungekuwa wewe. Nyinyi mnabeba beba tu mimba. Mnakutana tu na mtu barabarani juu kwa juu mnabeba mimba. Jamani, ingekuwa ndo hivyo dunia nzima tungezaa. Na tena nakuambia kabisa, usije ukaenda huko ukarudi hapo ukajua dada yupo. Mimi muda wote hapa naweza nikaama. Yaani naama kama nyumba yenyewe unaona kutwa imetoboka kule juu, maji yanaingia ndani, mvua ikinyesha shida. Naama muda si mrefu. Kwa usije ukaenda huko ukarudi utumbuka. Mungu akusaidie na hizo hela nilizokupa usitumie kwa uangalifu. Ni kidogo lakini uhakika zitakufikisha ambako uko unakutaka. Ila hakikisha unampata huyo mwanaume. Unampata, unamweka mkono, umwambie ile hiyo mimba. Sawa?
Sawa dada.
Ufike salama.
Sawa.
Nitakukumbuka. Kwaheri.
Bye.
Haya, bye.
Dada. Dada. Dada samani. Dada samani. Dada samani, naomba unisaidie, nina shida.
Nikusaidie nini?
Nimeshuka kuna gari moshi, nimelala tu barabarani, nimetembea huku kote barabarani, tunatembea, namtafuta mtu mmoja anaitwa James, mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, sijampata, sijui anakaa wapi.
Sasa mbona uko pekupeku?
Dada, ndio vitu nilikuwa navyo, lakini ndio nimetembea mpaka vimekatika.
Kiukweli mimi James hata simfahamu. Yaani cha kukusaidia wewe, twende nyumbani kwa sababu nikashua huu mzigo afu mambo mengine yatafuata.
Nashukuru dada, ndio nikusaidie sasa.
Ah, wala usijali mdogo wangu. Ah, twende. Mimi naona biashara inaenda vizuri. Mimi sioni sababu ya kurudi Kigoma. Cha muhimu wewe ni kujipanga tu hapa hapa, maisha ni popote. Sioni sababu kabisa ya kurudi Kigoma. Unaweza kufanya biashara, ukapata pesa, ukanunua vitu vyako vyote vya thamani.
Ndio vile biashara inakwenda vizuri, namshukuru Mungu. We pia unanisaidia, unakuja ya kama hivi unanitembelea, unaangalia biashara yangu inakwenda vizuri, nakuwa na amani.
Wala usijali. Yaani muhimu wewe ni kumwomba Mungu. Kinachotakiwa wewe hapa ni kumwomba Mungu kila siku.
Ndio nakupendaga, nashukuru Mungu, unanipa ushauri mzuri, kama vile yani ndio hivyo, nashukuru Mungu sana. Si unajua siwezi kwenda tena Kigoma, baba mkuu ndo kanifukuza nyumbani. Sijui tu, yani sometimes nakaa na kuwa na mawazo, nafikiria vitu vingi. Kwanza nchi ya Tanzania ina amani, watu wa amani, sio kama nyumbani kule, kwa sababu hakuna ile vurugu kama kule kwetu. Muda mwingine tunakuja hapa tunaishi kwa amani, kama sisi tunakaanga hivi, tunapika, nafanya biashara. Nashukuru Mungu umenipa ushauri, Nitafanya biashara, nitanunua kitanda, nitanunua nini, nitakaa, nitazaa, nitalea mtoto, najua utanisaidia.
Wala hata usijali. Sasa cha muhimu mimi ni kuacha uendelee na biashara yako. Mimi naendelea na shughuli zingine, sawa?
Sawa, haina shida, ila nashukuru sana Mungu na ushukuru, yani nakupenda kweli kweli.
Haya basi baadaye.
Samahani dada.
Bila samani.
Kwa naomba nikuulize. Kuna mdada anauza mgahawa pale juu, yule dada mweupe hivi ana asili ya Kikongomani. Nilikuwa naomba kuuliza sababu nimefika pale mgahawani sikumkuta.
Aha, yule dada Elisi.
Elisi.
Afadhali umekuja nikupe story. Alikuwa malaya yule. Kuanzia kijiji cha huko huku kote kamaliza.
Elisi.
Huyo huyo katimuliwa na kitumbo chake, bosi wake kachoka, kaona apeleke wapi ule mzigo? Apeleke wapi? Naye pale mita kwa ajili ya kazi. Kamfukuza.
Kafanya?
Kaenda huko eti aenda Morogoro kumtafuta huyo alompa hiyo mimba. Hata mwana wapi na kati kijiji kizima hiki kamaliza.
Unasema?
Kijiji kizima kamaliza, katimuliwa.
Unamjua vizuri yule mwenye mgahawa pale juu?
Namjua vizuri. Si Elisi unamweza ule Mkongo?
Eh.
Eh, huyo huyo. Kakaangu, kwani hujatuona warembo kama sisi? Niangalie kuanzia chini mpaka juu. Au sifanani kuwa na wewe?
Hapana, sikuwa na maana hiyo.
Eh.
Samahani, na pale kwao sababu nimeenda sijamkuta dada yake wala sikumkuta baba yake. Kuna mazingira yananitatiza. Wako wapi?
Baba yake aliuawa, alipigwa na majambazi akafa. Dada yake chizi namuonaona tu mitaani. Anazunguka zunguka. Au una shida nyingine, msema basi nikusaidie.
Hamna, asante, hapana. Mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Huwa nikija pale mgawani nakula. Sasa nimeenda mgawani pale sikumkuta.
Watu wote walimshindwa. Wanaume kamaliza huyu mara huyu mara. Tukubali sisi. Mtu niangalie vizuri nilivyokuwa mzuri kuanzia chini mpaka juu. Utuoni?
Sikuwa na maana hiyo dada. Sema asante, nashukuru sana. Ngoja niende pale juu nikaongee na yule dada kidogo.
Haya, safari njema. Msiona wanawake wazuri mnakimbilia watu walioshindikana kijijini. Kwaheri, nenda.
Kuna kitu kinanikera, nataka nikwambie.
Niambie mwanangu.
Hivi unaonaje tumfukuze dada anayefanya biashara ili tufanye sisi?
Mbona una haraka sana mwanangu? Usiwe na haraka. Yule ni mjamzito, hata wiki amalizi atakuwa amejifungua. Atapojifungua atakuwa hawezi kufanya tena biashara wakati yeye na mtoto mdogo.
Mama, una uhakika kuwa atakuwa na wiki tu atajifungua?
Mimi mwanangu mtu mzima, najua kila kitu. Yule akijifungua hawezi akakubali amweke mtoto wake juani. Tutauza wenyewe.
Lakini mama, nikwambie kitu. Yule dada mimi simpendi kwa sababu anajisikia hapa mtaani yeye ndo kila kitu. Yaani kwa yeye ana hela, ana mali, ana kila kitu. Mimi simpendi, tumfukuze tu.
Si nishakwambia lakini hayo yote tena nakujali. Mimi nishakwambia yule akishajifungua hawezi kuzaa, hawezi tena kuuza miogo. Atauzaje biashara wakati ana mtoto mdogo?
Basi kama hivyo tumfukuze yule mpangaji wetu. Tukimfukuza yule na yule ataondoka. Sisi tutafanya biashara vizuri. Unaonaje?
Sasa wewe tena unakokwenda huko kwengine. Haya, kwa vile si ushaamua, basi ngoja mimi nitoke nikapike kwanza.
Na lengo ya kikao hiki, naomba mnisikilize kwa makini. Sitaki muuze biashara yenu ya miogo barazani kwangu.
Lakini mama, unaposema hivyo, wewe unaona huyu yuko katika hali gani? Hem, tusaidie.
Sasa hiyo hali mimi inanihusu nini? Mimi hainihusu.
Najua sana kama haikuhusu, lakini tusaidie basi hata ajifungue.
Ajifungue asijifungue, nishasema sitaki auze miogo barazani kwangu. Vanilongile vifo. Siba makauli ya munu nene.
Mama, hapo unavyoongea mimi hata sijaelewa chochote yani kwa kweli.
Yaani umenielewa, hukunielewa. Hainihusu. Vanilongile vifo, hainihusu. Heba ningamulika. Nishasema mimi ndo mwenye nyumba.
Mdogo wangu, hem jaribu kuongea na mama. Ajaribu kutusaidia. Wewe unamuona yuko katika hali gani?
Mimi ninavyomjua mama yangu, sidhani kama atakubali. Maana yule akikasirika akakasirika, na akisema kitu chake yupo serious.
Wewe yule ni mama yako na unamuelewa vizuri. Ukiongea naye najua kabisa atakuelewa.
Ni kweli yule mama yangu, lakini sidhani kama atakubali.
Tusaidie.
Labda niwasaidie. Afu haswa huyu.
Alice, nini? Alice, nini? Alice. Usilie, utamwamsha mtoto. Usilie mdogo wangu, utamwamsha mtoto saizi usilie. Mama. Usiseme hivyo, Alice. Usiseme hivyo, mtoto ataamka. Una mtoto anaamka. Usijikaze basi hata pakuche. Ujikaze mdogo wangu. Umesikia? Hapana, basi hata pakuche saizi tutaenda wapi? Alice mdogo wangu. Usilie. Nini tatizo mdogo wangu? Pole, Mungu atakusaidia mdogo wangu. Pole pole. Usilie, pole. Mungu atakusaidia.
Siwezi kupona.
Hapana, utapona.
Ndio imekwisha tokea.
Hapana mdogo wangu, utapona. Usilie. Basi baba, basi. Basi babangu. Usilie mdogo wangu. Najua sana mdogo wangu, usilie. Kusikia mdogo wangu.
Ndio vile mimi nakufa.
Hapana, ufi Alice, hawezi kufa bwana.
Siwezi kupona. Dada, unaweza kunisikiliza?
Nakusikiliza mdogo wangu, niambie.
Ndio vile kuna kitabu kwa bro. Kuna historia kwangu na mwanangu, mtoto yangu. Kuja mpeso.
Basi mwanangu, basi. Basi babangu, basi. Basi baba, basi mwanangu, nyamaza, basi mwanangu. Basi nyamaza, basi. Oh, basi mwanangu, basi. Oh. Basi mwanangu. Alice. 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 Oh, Mungu wangu mimi. Alice. Oh. Mama.
Naona mimi umefika muda wa kuondoka,
Sawa.
lakini kabla sijaondoka, acha niseme asante
Nashukuru na wewe asante pia.
kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Tumeshirikiana kwa hali na mali mpaka kukamilisha haya mazishi. Mmeishi na dadangu kwa upendo, mmeishi mkimsaidia mpaka namkuta katika hali hii, na mimi ni jitihada zenu.
Sawa kabisa.
Mimi nilikuwa siwafahamu, lakini niseme mmekuwa kama ndugu tu. Yaani nimeona msaada mkubwa kutoka kwenu, nimeona jitihada zenu, tumeshirikiana kwa hali na mali.
Sawa kabisa.
Kwa lazima niseme asante, maana umekuwa kama mama kwetu.
Asante na wewe.
Yaani umeshika nafasi ya mama. Mimi nikushukuru sana. Mungu awabariki.
Amin.
Binti, mimi nilikuwa siwafahamu, lakini kutokana na hili tukio lilotokea tumejikuta tunakuwa kama ndugu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo natamani hata nyinyi siku moja mje nyumbani.
Asante. Usijali dadangu, nitakuja.
Mungu kama atatujalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakutana. Hakuna kilichoharibika. Na mimi nashukuru kwa shukrani zenu na kuniona mimi kama mama. Nashukuru kwa hilo pia.
Asante mama. Nadhani mimi muda huu
Sawa mama. Nenda salama.
mbaki salama.
Nashukuru.
Kweli. Haya, bye.
Haya.
Yaani bora walipokuja kukichukua kile kitoto. Tungekileaje? Si kingekuwa kitubio.
Hilo umesema la maana. Maana mimi dadake nilikuwa sipendi mama. Hata hivyo kama amechelewa.
Eti
Angekufia hapa yule mtoto ungefanyaje na wewe mama?
mwenzangu, sio hata tungepeleka wapi.
Haya sasa ndio uyaone haya.
Wewe tena.
Dada, shikamoo.
Marahaba.
Sawa kutoka hapo.
Nzuri, mbona umechelewa?
Da dada, pale tena milima milima hapa na pale da. Yaani unapasha paka miguu inauma. Dada, sasa hivi na mtoto.
Achana na habari za mtoto, nitakusimulia baadaye.
Haya dada, leta nikusaidie basi.
Haya, usijali.
Mwanangu, nimekupokea kwa furaha, lakini mbona unalia? Eh? Hebu niambie unalia nini?
Acha nilie. Acha nilie.
Unalia nini mwanangu?
Laiti mama. Laiti hatunaye tena.
Laiti.
Laiti ametutoka.
Mwanangu nani?
Ndio mama.
Mwanangu. Mwanangu asimwike. Mwanangu wakwito. Mwanangu. Aya, hebu niambie. Nini kimemsababishia kifo mwanangu?
Inasikitisha mama. Amekufa na ugonjwa wa ukimwi mama.
Mwanangu Nesi afile nuwa muledio bagwitu mwanangu. Nalibulile une nakanile kubulisa walwa bagwitu. Imbombo mbibi ja kubulisa walwa. Nalikanile mwanangu. Mwanangu. Asome ku mwanangu Lightness na Loli. Munda mukumba bagwitu. Munda mukumba ba. Tumbo la udele bagwitu mwanangu. Ndikumuona kange bagwitu. Mwanangu asumwike. Etata. Ejo. Enende ule bagwitu. Nende ule mwanangu. Munda mukumbaba. Tumbo la udele bagwitu. Tumbo la udele. Mwanangu. Asumwike nuwa muledio. Wa muledio umugogiro mwanangu. Umugogiro mwanangu bagwitu. Se, etata mwanangu Lightness une mwanangu. Munda mukumbaba. Munda mukumbaba banangu. Tumbo la udele. Kumbaba une mwanangu bagwitu we. Usafiri ni wa shida kweli mpaka upandishe pale juu.
Mama, mimi nitaenda tu kupandia huko juu, hata usiwe na wasiwasi.
Lakini mwanangu, nina ya kuongea. Leo unaondoka, umeniachia huyo mtoto. Naomba huko unakoenda usijisahau. Unaenda umeniachia mtoto. Na yule mtoto kama ulivyoniambia matatizo yake.
Mbona mama, hilo nishakubaliana na wewe.
Sawa mwanangu, nasisitiza tu usije ukaenda huko tena ukaendeleza mwamba. Mama yake kashatoweka, wewe ndo mama yake.
Mama, usianze kulia bwana.
Hapana siri, roho inaniuma.
Mama, umeshaanza tayari mama hivyo.
Fanye
Hapana, roho inaniuma.
Na pili, naomba utakavyoenda usijisahau kurudi uje umchukue huyo mtoto. Ukubaliane na mkwe wangu, akikubali uje umchukue umlee. Yule ni mtoto wa dadako, lakini wewe ni mwanao pia dadako, sababu kashatuacha.
Mama, mbona hilo nishakubaliana na wewe?
Hapana, nashindwa kujizuia mwanangu.
Usifanye hivyo mama.
Mama umeanza hivyo.
Fanye mpango ujiendeleze wewe mwalimu.
Mimi siwezi mambo ya biashara sasa hivi nishaamua.
Hakuwa na mtoto. Ila dada Light alikuwa na rafiki yake. Yule mtoto ni wa rafiki yake. Dada Light si unajua alikuwa anafanya biashara ya kuuza pombe.
Ndio.
Alimpokea dada mmoja ni Mkongo. Akawa amemsaidia. Kumbe yule dada ni mjamzito. Huku na huku, huku na huku kapata ukimwi. Mpaka anajifungua yuko mikononi mwa dada Light. Mpaka anapoteza maisha yuko mikononi mwa nani? Mwa dada Light.
Dada Light.
Yule mtoto kakabidhiwa kwa nani? Kwa dada Light. Dada Light huku na huku na huku, kumbe naye alikuwa ashapata ukimwi.
Basi.
Yaani imenitisha.
Mbona imekuwa kama cheni sasa, amefariki huyo dada ambaye amemwacha mtoto na dada Light ambaye kachia mtoto amefariki tena.
Ndio. Kwa hiyo mtoto huyo kazunguka, mwisho wa siku ametoa mikononi mwangu.
Mbona ukuja naye sasa?
Sasa mume wangu, nakuja naye vipi bila mazungumzo ya kukubaliana mimi na wewe? Mimi ndo nimekuwa baba wa familia.
Hapo nimekuelewa.
Siwezi kufanya hivyo. Ndio maana nikakuweka chini nikuombe kwa ridhaa yako. Mume wangu, naomba ridhaa yule mtoto kama inawezekana tumchukue tuishi naye.
Sasa niseme tu kwamba kutokana na kisa chenyewe jinsi ulivyoniambia hapa, kusema kweli kimenigusa sana, kwa sababu mzazi wa ile mtoto amefariki, dada Light ambaye kachia mtoto amefariki. Yaani hiyo vitu vingine ni mitihani, na mitihani mingine unabudi kuikabili. Kama inawezekana upange safari kumchukua umlete tuishi naye kama tunavyoishi na Messi hapa nyumbani.
Yaani kile nilichokuwa nafikiria kujibiwa, nahisi ndio hicho hicho ulichonijibu.
Unajua vitu vingine ni kama mitihani, na mitihani mingine huwezi kuikimbia, inabidi uikabili kama jinsi ilivyo.
Mimi nikwambie kitu. Yaani yule mtoto anatakiwa apate mapenzi ya dhati kutoka kwetu.
Ndio.
Yeye natamani huyo mtoto Uwe baba kwake, niwe mama kwake, asione kasoro yoyote, yani asijue kitu chochote kuhusu wazazi wake.
Hilo halina shida.
Ndio maisha yenyewe mwanangu, haya kuungaunga.
Ah, wewe mwalimu mzima bwana, mwalimu mzima unaonyesha chai, bila mkate, bila blueberry.
Wewe usingekujaga sharobaro.
Shababalo wapi? Mwenyewe chuo alikuwa siri.
Ah, mimi sitaki habari hizo. Subiri ukue upate kazi na uone maisha yalivyo.
Ah, hapo hebu ninawishi bwana wewe. Mimi kaka yako wewe. Ushaombea jikoni eh?
Habari za kuongea jikoni hapana.
Eh.
Hivi kaka, gadu yenu ya chuo mnaandalia?
Graduation yetu sisi tutafanya tarehe 1 mwezi wa 12.
Hey, maana nilivyoifanyia. Hey. Mbona shika?
Mama, huyo anabania, utafikiri amesoma yeye. Ndio unanishangaza kweli kweli wewe.
Hey, yani ninapokuambia nimeandaa bonge la nguo, yani la kuvaa siku hiyo.
Mama. Hebu msikie huyo. Kwanza hauji. Hauji.
Mimi ndo nishakwambia.
Subiri ya kwako hivyo.
Mama, mimi nilikuwa na jambo. Hebu naomba uniambie. Unajua kila siku mimi nakaa na kuuliza kwamba mama, babangu mimi yuko wapi? Lakini kiukweli baba, mama hukuwahi kuniambia babangu mimi yuko wapi. Kila siku napokuuliza unaniambia majibu ambayo mimi kwa kifupi siyaelewi. Kwa mama, naomba uniambie babangu mimi yuko wapi.
Mimi nikwambie mara ngapi unielewe? Nishakwambia babako simfahamu. Umenielewa?
Mama,
Simfahamu mpaka mamako anakufa.
hayo ni majibu ambayo kila siku mimi nimekuwa ukinipa. Lakini mama, hivi kama ingekuwa ni wewe, hujawahi kumuona baba, hujawahi kumuona mama, kweli mama ungekuwa unaridhika? Yaani hata kwa picha tu. Sijawahi kuona hata picha ya baba, sijawahi kuona hata picha ya mama. Kweli inaniuma mama, sio kama nakuuliza hivi kama nakukomoa, hapana, inaniuma. Nataka kumuona baba. Dada, kwa mfano kama wewe kweli ungekuwa hujawahi kumuona baba yako wala mama yako hata kwa kipande cha picha tu, ungejisikiaje dada? Sasa mimi namuuliza mama, babangu mimi yuko wapi? Kila siku. Kiukweli inaniuma.
Yaani hayo majibu unayoyahitaji mimi sina. Nishakwambia ulitelekezwa ukiwa mimba. Umeelewa? Bora ungekuwa umezaliwa, ulikuwa mimba.
Sawa.
Sasa kama mamako hakumuona babako mpaka anajifungua, mimi nawezaje kumuona? Hebu achana na habari hizo. Nahisi una hamu nisinywe chai.
Hapana mama, nahitaji kumuona baba. Sina maana mbaya.
Naona hutaki ninywe chai?
Mimi sina maana hiyo mama.
Basi nimeshiba.
Sasa mama, unapoacha kunywa chai maana yake nini sasa?
Nimeshiba na mambo mengi ya kufanya. Maana naona ushaniharibia muda wa kunywa chai.
Ah, mkubwa bwana.
Hapana, sitaki.
Mdogo, odo.
Ushaniuzi.
Odo. Bwana kisani wewe.
Unaona sasa kaka, na mambo yako yanaharibika muda wa kula.
Achana nayo. Mimi namuuliza hivi dada, unajua swala la mama la baba si masiara.
Hapo kaka, mbona kama tunapenda.
Okay. Hello. Habari. Ah, Frankie. Habari ndugu yangu. Ah, mimi niko nyumbani ndugu yangu. Safi, habari ya wewe ndugu yangu. Ah, aisee sio mbaya. Kaka bwana. Ah, si karibu sana nyumbani bwana. Hapa niko namwambia mama mdogo hapa kwamba nakutana na mtu nimefanana naye copyright lakini akawa nielewi fulani hivi. Ah bwana, karibu nyumbani bwana aisee. Karibu sana ndugu yangu bwana. Shemeji ya jambo? Haya bwana ndugu yangu, karibu sana. Haya haya.
Leo nimefly chest.
Unafurahi nini?
Ah, ndio maana yaani leo nimesema leo siku bana kuja kushinda huko.
Yaani wewe ukiwa karibu na mimi unajifanya unanipenda.
Ah, asa kwani mimi sikupendi kweli? Mimi nakupenda kweli basi.
Ah. Oh. Oh, unazingua kweli kweli wewe.
Asa mimi nazingua, tunazingua wote.
Muongo wewe.
Unazingua na mimi nazingua.
Wenyewe.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba zapa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mkwe. Karibu.
Pole mama na kazi.
Asante. Haya bwana.
Ah, ticha wangu narudi. Haya bwana.
Haya bwana, hii iko nani?
Haya. Niambie. Mambo anasemaje?
Safi.
Vipi habari?
Yaani mimi sina cha kukuambia zaidi ya natamani ile siku ifike malengo yetu yatimie.
Wewe. Ya, ila kwa uwezo wa Mungu nadhani hakuna kitu kitashindikana, kwa sababu kama wewe kwetu umeshajulikana, mimi kwetu nimejulikana, haina shida, tutafikia malengo.
Sio tunafanikisha, ndio inabidi sasa tufanikishe haraka haraka. He, subiri subiri hapo naweza kaibia.
Mese iko wapi?
Mese alikuwa ndani, sio alikuwa anajiandaa, nafikiri kwa anataka kutoka eh. Mese!
Abe kaka.
Yuko ndani.
Alikuwa amelala.
Vipi mama?
Sawa.
Marahaba.
Vipi mama, mbona unalia?
Tumepata msiba.
Mama, msiba wa nani?
Mama, mbona unalia? Nani?
Mjomba amefariki.
Mama, mjomba nani?
Mjomba nani tena?
Mkude.
Mjomba Mkude amefariki.
Mama, usilie basi kwanza. Baba umeshampa taarifa?
Kwani alikuwa anaumwa mama?
Sijui kama alikuwa anaumwa.
Sasa tunafanyaje sasa hapa mama?
Itabidi nifanye utaratibu wa kuondoka. Inabidi nyinyi mbaki hapa.
Mama, mimi sitaweza kubaki. Mimi nataka tuende tukamzike nani? Babu yangu, mimi sitaweza kubaki. Atabaki Mese.
Nitabaki japo peke yangu kama naogopa.
Wewe Mese ushakuwa mtu mzima, unachoogopa wewe nini?
Sasa mnaanza mabishano eh?
Ah, Mese mtoto mdogo wewe mpaka uogope kulala kukaa mwenyewe hapa nyumbani.
Nitasema mimi sibaki. Basi mimi nitabaki.
Hapana, huyu ndo anatakiwa abaki na huyu anatakiwa abaki. Alafu wewe mtoto wa kiume unatakiwa abaki uangalie nyumba.
Sawa bwana.
Bila nyumbani utarudi.
Ila mpe basi taarifa kwanza baba basi kwanza tujue tunafanyaje.
Hivi shangazi, una uhusiano wote na yule chizi? Maana naona unampenda sana na kuja kwenye mgawa wako unampa chakula.
Yaani anko yule kichwa unayemuona yule ni historia ndefu na hata sikuelezeje. Enzi hizo, yani wewe hata ukuwepo enzi hizo, kulikuwa kuna kasichana kabinti kanaitwa Alice. Sasa huyo Alice kawa ananisaidia kwenye mgahawa pale kuuzauza chakula nini, baadaye kaja katokea akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito bienda Morogoro kwenda kutafuta mtu aliyompa ujauzito. Tangu enzi hizo ninapokuambia anko, sijawahi kumuona tena. Sasa huyu binti nimemjua kwa ajili ya yule nani? Yule Alice nilikuwa nakagana ni dada yake. Kwa hiyo nimejikuta sina cha kumsaidia na nikajaribu kuuliza ulizia kwa watu wanasema kwamba alipigwa sijui na majambazi maeneo ya kichwa ndo akampelekea kwa nini kichaa kama vile unavyomuona. Nikajaribu kumuulizia babake, babake naye nikasikia amekufa. Nikaona zaidi ya hapo nitachotafuta kingine kifanyaje?
Kuhusu
Hakinihusu, niache kama yalivyo. Nikanajaribu kumsaidia msaada ndio nauweza kumfanyia, nampa chakula nini anakula, maisha yanaenda.
hivyo, kumbe alikuwa mzima kabisa yule.
Anko alikuwa mzima huyo kabisa. Ndio dunia ilivyo hivi. Leo naamka mzima, kesho naamka kilema.
Wemese.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Za hapa.
Salama.
Asante.
Naam mama.
Habari za hapa?
Salama tu.
Mbona uko hivyo?
Mama, kitabu chako hicho.
Hiki sio kitabu changu. Hiki ni kitabu chako. Kuwa na moyo wa kiume. Baada ya kuyajua haya, sitamani iwepo tofauti yoyote. Utabaki kuwa mwanangu, utabaki kuwa mwanangu, utabaki kuwa mwanangu. Jali, msamehe mama yako. Unatakiwa kuwa na moyo imara. Hiki kitabu kinaweza kawa kizuri baada ya kukijua, au kikawa kibaya baada ya kukijua hiki kitabu. Kuwa imara, nisamehe.
Alafu kwa nini unakuwa unapanga safari ghafla tu unavyojisikia? Yaani hii safari umeipanga lini? Jana leo?
Hii safari ilikuwa kusema tu kwa sababu mambo mengi kichwani, unajua biashara sasa hivi haziendi.
Sipendi. Yaani safari unapanga asubuhi, afu unajisikia kuondoka tu muda unaotaka. Kwa nini?
Ishia hapo hapo. Usitaki kunikumbusha sasa hizi. Tangu juzi niko humu ndani lakini nilikuwa navumilia. Ninayo ya moyoni. Lakini sasa inabidi niyaseme. Hivi wewe inakuwaje Mkude anafariki unashindwa kunipa taarifa mimi? Unakuja kuniambia siku ya tatu mmeshamaliza matanga, unakuja kuniambia? Ina maana Mkude mimi anihusu?
Ulikuwa unatafuta sababu. Ulikuwa unatafuta sababu?
Sio kwamba natafuta sababu.
Hizo sababu mume wangu.
Sio sababu.
Lakini mume wangu, mbona umefika mbali?
Na kwani umefika huko?
Sasa kwa nini Mkude anafariki unashindwa kuniambia?
Ndugu zako ni ndugu zangu.
Ndio nalifahamu.
Ndugu zangu ni ndugu zako.
Sikiza nikwambie, simu nimekupigia upatikani, watoto wamekupigia upatikani, nifanyeje? Mimi ni mtandao? Kaulaumu mtandao.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sijafurahishwa kabisa na hiki kitendo kwa sababu Mkude ananihusu mimi.
Kwa nini unapenda lawama? Labda nikuulize wewe, kwa nini ulikuwa upatikani kwenye mtandao?
Tunapita kwenye mapori, hamna minara, hakuna chochote kule.
Kumbe unajua hamna minara.
Sasa wewe tangu juzi ulitakiwa uchukue nafasi yako uniambie mimi kwamba umenitafuta, lakini hujaniambia.
Na ingekupataje?
Tumekaa humu ndani hausemi chochote.
Sasa kwa nini ukimbilie kunilaumu kama kweli unajua kuna shida ya mitandao, kuna shida ya minara, kuna shida ya nini?
Mimi ningejuaje kama umenitafuta?
Una sababu zako wewe.
Sina sababu yoyote mimi. Sasa tuyaache haya.
Unayaachaje?
Mimi nataka niwahi safari. Hebu mwambie nani aniletee pilau.
Kwa sababu nataka kuondoka, unaona yaishi.
Sio kwamba nataka kuondoka.
Mese,
Umeelewa?
Alema.
wasalimie huko kwenye safari zako.
Mbona kama umenuna sasa?
Mimi sijanuna.
Nipe baraka zote niondoke vizuri, kwa sababu saa nyingine biashara haziendi kwa sababu mtu unaondoka nyumbani unakuta mtu amekununia.
Naomba uniletee mchele, uniletee nyanya, uniletee kila kitu unachokutana nacho kizuri, naomba uniletee.
Mbona vitu vingi nitasahau sasa.
Mese! Ai mwatala. Mese! Hem, njoo na begi la babako. Na mimi kaniletea vyote.
Sasa mimi nimekuwa mfanya biashara kama niko sasa. Maana sijui nyanya, sijui vitunguu, sijui vitu gani.
Mimi na mimi
Sasa nitakumbuka. Andika nani, andika message nitumie, nafikiri nitakumbuka.
basi nitafanya hivyo.
Ningeagiza perfume nini ningekumbuka.
Baba, utakapoenda kusahau kuniletea matunda.
Wewe kula utaki, unataka matunda tu.
Mimi napenda sana matunda baba.
Ha? Na kusoma unasoma?
Ya, nasoma.
Haya, mimi nitakuletea.
Okay, sawa. Bye.
Haya, au nisindikize?
Hebu nikutoe bwana. Uende salama na urudi salama.
Kiukweli kitu ambacho ninakwambia ni Mpenzi wangu, naomba nielekee Kigoma nikawatafuta.
Mimi siwezi kukuruhusu. Kiukweli hapo mimi kukubaliana na wewe itakuwa vigumu. Kwa sababu unatoka hapa na ushasema walikuwa wakimbizi. Kule sasa hivi unaenda kukutana na nani? Hapana, mimi sijakubaliana na hilo.
Okay, sawa, tutalizungumza vizuri, ila hiyo ndio taarifa ambayo nakupa. Kwa hiyo ukae ukijua kabisa kwamba mimi pale si ndugu zangu wa asili. Sawa sawa.
Sawa.
Niko salama kabisa, mamangu anasemaje? Ya, nimefika salama. Nasema nimefika salama, sijui nyinyi huko. Ah, bwana, jana safari ndefu sana, nimechoka sana mama kweli kweli. Kwa sababu saizi hapa ndo nimefika Kigoma. Ila jana tulilala Mwanza, sio anapita Nyegezi sijui pale.
Simwahudumie wote jamani, mbona wote mmejibweteka sehemu moja baada ya kuhudumia wateja?
Ah, sasa mama, si kana kwamba nakataa. Mimi sijakataa.
Changamka. Kitu kimoja unaweka masaa 20 jamani.
Sijakataa. Sijakataa. Ila sasa unajua ni kweli Kigoma ya zamani sio ya leo. Lakini ningewezaje kuwapata wazazi wangu? Ningewezaje kupata ndugu zangu? Kwa hiyo imenilazimika tu mimi nije. Sikuwa na jinsi mama. Ndio. Kwani mama sasa wewe una uwezo wa kunani jamani wa kupiga simu kwenye Radio Free? Wewe piga simu Radio Free kipindi cha Search Line kama hivyo unavyosema mwenyewe. Tafuta historia yangu wewe, nimeshakwambia yote unaifahamu. Uliza kwamba Eris Mutamba ambaye ana asili ya Kikongo na mdogo wake anaitwa Jojo Mutamba. Babu yao anaitwa Mzee Mutamba, wote walikuwa Kigoma, walikuwa ni wakimbizi. Ina maana kwamba alafu katika nani hii unataja namba zangu kwamba mtoto mjukuu wao au ndugu yao anawatafuta, hajawahi kuwaona. Anapatikana wapi? Anapatikana Dar es Salaam. Unaona? Mimi huku nikiwa niko huku Kigoma naendelea kuwatafuta, huenda pia kasaidia kama unavyoshauri. Sina jinsi. Natamani kuona ndugu zangu. Natamani kumuona mama yangu, hata mama yangu mdogo au hata babu.
Lakini leo nilipofikia ndugu wangu amefika mwisho. Yaani siwezi kuendelea kukaa na wewe pale. Hali inazidi kuwa ngumu. Mume wangu kutwa namuona amenuna. Na si kwamba ananuna bana mimi, ananuna kwa sababu mimi mwanamke kama sina akili. Chumba kimoja bado mimi nakubeba mzigo mwingine niuweka ndani.
Dada, ndo mimi nitaenda wapi sasa? Naomba unisaidie.
Mimi naelewa kila kitu na ndio maana tangu mara kwanza sikukutupa. Ningekuwa sina msaada wote kwako, ningekukatalia hata kukaa hizo siku 3 4 5 ulizokaa kwangu. Lakini nimekaa naye kwa sababu na roho ya kibinadamu na nina huruma pia. Lakini sasa hivi nilipofikia ndio kuona utumie akili, ufikirie kwamba dada kweli hali yake ni ngumu. Chumba kile kimoja, naishi na mume wangu, na wewe pia nimekuweka mle ndani tunakaa wote. Kamgawa kenye ndio ukali nilichokuwa nategemea tupate riziki, mambo hayaendi. Wewe mwenyewe unaona wateja kabisa hamna. Nitegemea mara kwanza tuko wote wawili, tunafanya kazi wote kwa pamoja na nguvu za watu wawili, si kama ya mtu mmoja, tutapata viriziki maisha yaende. Lakini na wewe mwenyewe ndio umeharibu, una mimba.
Dada.
Aya, nakusaidia nini tena zaidi ya hapo? Mimi cha kukusaidia leo hii nitakupa nauli, uende ukamtafute huyo mtu alikujaza mimba huko Morogoro, ujue la kufanya. Mweze kuendelea akusaidie nawe mjue mnafanya nini. Lakini mimi zaidi hapo sina cha kukusaidia. Hali yangu mwenyewe unaiona kimaskini. Kimgaa chenyewe siku hizi ikipita siku mteja mmoja, na siku nyingine ndio tunalala bati kabisa, hamna hata mteja. Mimi nitaishije? Nitakuweza kwa kukulea wewe pamoja na mtoto kweli?
Mimi hata Morogoro kwenye hata sikujui, sijai hata kwenda hata mara moja. Nitaendaje sasa?
Wewe hiyo mimba ulimuonaje wewe mtu akakubalikiza ile mimba sijui akakuweka huko Morogoro?
Si ndio alikuwa nimekwambia alikuwa anakuja huku kufanya biashara ya samaki, kuchukua huku kupeleka huko Morogoro.
Ulionana naye wapi mara kwanza?
Pale katika mkao kwetu pale.
Sasa wewe si umesema huyo mwanaume alikupa mimba ni mtu maarufu? Ukifika tu muulizie jina lake utampata. Na uombe Mungu hilo jina aseme kupa la uongo. Unadhani nitafanya nini tena? Mimi maisha siyawezi, maisha magumu. Yaani nakaa muda mwingine saa nyingine ninalia. Mume wangu ndo yule ndo na mimi namtegemea, ananuna kutwa. Ananuna, yule ni mwanaume, anaona kabisa mwanamke ni mpumbavu. Hasina akili. Chumba kimoja na kumleta tena mtu mwingine kweli jamani. Kwa kusaidia na hizo hela zako kwa usitumie kwa uangalifu. Ni kidogo lakini uhakika zitakufikisha ambako uko unataka. Ila hakikisha unampata huyo mwanaume. Unampata, unamweka mkono, umwambie ile hiyo mimba. Sawa?
Sawa dada.
Ufike salama. Nakukumbuka. Kwaheri.
Bye.
Haya, bye.
Sawa mama. Wacha haya, nakupenda eh. Haya mama. Haya, siku njema eh. Karibu.
Samahani kijana. Unajua muda wote hapa nimekaa na kusikiliza maongezi yako, ila kuna kama jina umelitaja nalijua.
Jina gani?
Hilo la Alice.
Eris.
Mimi kuna binti mmoja namjuaga alikuwa anaitwa Alice. Nilikuwa naishi naye lakini ni miaka mingi sana. Anaitwa Alice, ni Mkongo. Walikuwa ni wakimbizi. Nilikuwa nakaa naye, sijui ndio huyo.
Ulikuwa unakaa naye?
Alice.
Eris Mutamba.
Namfahamu Alice ndio.
Mama, unamfahamu Eris? Mama, unamfahamu Eris?
Namfahamu. Kwani Alice ni nani?
Eris ni mama yangu. Eris ni mama yangu.
Jamani, Alice.
Mama, unamfahamu Eris?
Namfahamu mimi, alikuwa ni mtoto wangu, nimekaa naye nimemkuza mimi. Alice na maana ile mimba aliondoka nao ndio wewe mtoto wake.
Mama, niambie ukweli, ndugu zangu wako wapi?
We.
Niambie babu yangu yuko wapi? Nahitaji kumuona babu. Mama yangu mdogo yuko wapi?
Ni story ndefu sana.
Naomba uniambie tafadhali.
Hey. Alice aliondoka na mimba kubwa. Kumbe ndo mtoto wake.
Mama, naona kama unazunguka. Naomba uniambie babu yangu yuko wapi? Mama, naomba uniambie tafadhali. Kiukweli kabisa sina cha kusema zaidi ya kusema nashukuru, kwa sababu wewe ndio umefanya kabisa kwamba nijisikie na amani, ijapokuwa inauma, lakini sina jinsi. Kiukweli kabisa sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Nimetafuta ndugu zangu, nimetafuta ndugu zangu, nimemtafuta mama, nimemtafuta baba, kiukweli sikumuona. Ila toka nimekuja hapa Kigoma baada ya kukutana na wewe, ndio umekuwa sababu ya wewe kuifanya kujua familia yangu. Sina kingine cha kusema zaidi ya kusema nashukuru sana mama.
Hamna shida, ndio dunia ilivyo. Ndipo unapoweza kumsaidia mtu umsaidie, kwa sababu hujui leo kwangu, kesho kwako. Ndio dunia jinsi ilivyo. Mimi nashukuru pongeza pia kwa kijana kama wewe. Vijana wengi sana wanasahau wazazi wao, lakini wewe kwa kutambua kama kuna mama mdogo ambao unaweza kumtakiwa umsaidie na mtu mwenyewe ukiingia katika hali kama ile, ni vijana wachache sana. Nakupa pongezi kwa hilo.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nilikuwa naomba msaada wako niweze kwenda naye Dar es Salaam ili nikupate kumtibia, kwa maana hali yake inaniumiza. Ndio mamangu wa pekee aliyebaki. Kwa hiyo nataka nirudi naye Dar es Salaam, at least akatibiwe, huenda Mungu anaweza akamsaidia akapona. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ninakuomba, naomba unisaidie, kwa sababu pale alipo na ujauzito ninaumia. Ninaumia.
Kuna shida, lakini sasa tatizo linakuja, utawezaje kusafiri naye katika hali kama ile?
Ya, ndio nilikuwa nataka nafikiria kufanya utaratibu wa kwamba niende kwenye basi nikaangalie kwenye adventure au gari gani, ili kama wataniruhusu kusafiri naye kutoka hapa Kigoma mpaka Dar es Salaam itakuwa ni jambo zuri sana, ila sasa sijajua nitasafiri naye katika mazingira gani.
Maana huyu peke yake na uhakika mwezi. Yaani ni mtata.
Peke yake humwezi kabisa. Na katika hiyo labda niombe watu mwandani tumshike, tumsafishe kidogo, awe katika mazingira mazuri. Alafu niite vijana wakusaidia kumbeba kwenda naye. Peke yake utomweza.
Kwa jinsi hiyo mama, nitashukuru sana kama akifanyiwa usafi mama.
Hamna shida, ngoja nione. Kina Karimu! Karimu!
Vitu vyako mwanangu nimeviona. Wewe umefanya vizuri sana. Kwa nini umechelewa mpaka sasa hivi kupata hii unachohitaji?
Ni kweli baba, kwa sababu kiukweli unajua kazi sasa hivi inaenda kwa kujuana. Kwa sababu kila unapoenda kwenye kampuni au kwenye shirika lolote wanakuambia mpaka wakufahamu. Na hasa tasnia yetu hii ya uhasibu kiukweli inakuwa ni ngumu sana kupata kazi.
Lakini sasa
Ndio baba.
mimi ningeweza kusaidia hii. Lakini lazima nijue background yako. Hali ya dunia imebadilika. Kwa hiyo mashaka ni lazima yawepo.
Kweli. Sasa baba, wewe nyumbani kwetu nakujua, mamangu mdogo unamjua. Siku zote tunaishi tunasali wote kanisani muda wote. Ndio maana umeshanifahamu.
Ni sawa, nimekufahamu. Ni sawa. Mimi mamako mdogo namfahamu. Pamoja na kumfahamu, lakini ni lazima nipate kujua undani wako. Sio mpeke mtu hivi hivi. Mwanangu. Labda nijue asili yako umetokea wapi. Hai kazi ya mahesabu hizi. Ni lazima upate mtu ambaye unamjua kabisa huyu nampeleka asili yake wapi. Hizi ni kazi za watu.
Baba, kiukweli nakueleza kitu ambacho sikuwahi kumweleza mtu yeyote katika maisha yangu. Kitu ambacho nakueleza inanibidi kwa sababu nina shida. Inanibidi nikueleze kwa sababu ninahitaji kazi. Na nimehangaika sana. Kitu pekee ambacho nataka nikwambie babangu, mimi unavyoniona na mama yangu mdogo ambaye unamfahamu kama mama yangu mdogo, lakini kiukweli si mama yangu mdogo na wala sina undugu naye hata chembe. Huo ndio ukweli ninakwambia babangu
Na maana yule unaishi naye sio mamako mdogo kuzaliwa.
kabisa.
Na maana ulikuwa unaishi tu pale.
Ni historia ndefu sana. Mama yangu mimi alikuwa anaitwa Elis Mutamba. Elis Mutamba yeye alikuwa na asili ya Kongo. Walitoka Kongo kukimbia machafuko miaka hiyo. Ila kwa upande wa baba hakika simfahamu. Mama sikuwahi kumuona hata kwa kipande cha picha. Baba simfahamu. Pale ninapoishi ninaishi kwa rafiki. Niseme rafiki tu kama wa mama, kwa sababu dada yule mamangu mdogo, dada yake ndio alikuwa na rafiki wa mamangu. Kwa hiyo ananisaidia. Na muda wote nimekuwa nikiishi sikuwa nafahamu. Na kihistoria mamangu mimi anaitwa Eris Mutamba. Eris Mutamba wao walitoka Kongo kama wakimbizi, wakaja Kigoma. Baadaye babu yangu kihistoria alijenga nyumba, wakawa wanaishi. Babu akamfukuza mama baada ya kupata ujauzito. Alipopata ujauzito mama, ninavyosikia, alipewa ujauzito na mtu ambaye alikuwa anaitwa James Chekalage. Kiukweli mama yangu alifukuzwa na aliondoka Kigoma baada ya kupewa ujauzito, akaenda Morogoro kumtafuta James. Baadaye mama yangu mimi alifariki. Sasa kwa jinsi kama hiyo, mimi sielewi baba ni kabila gani. Sasa kitu ambacho nakijua mimi, baba yangu anaitwa James Shekalage. Kwa hiyo nikwambia mimi ni mtu wa asili ya mahali fulani, nitakuwa nakudanganya babangu.
Na maana mamako ni Mkongo kabisa ya asili.
Mamangu mimi asili yake ni Mkongo kabisa.
Kabisa.
Na wao wameishi Kigoma, wamekulia Kigoma. Mpaka anaondoka kumtafuta baba yangu, na mpaka mimi nazaliwa Morogoro, aliondoka akitoka Kigoma, lakini asili yake ni Mkongo.
Kama yule Eris. Mimi ndio alikuwa mpenzi wangu.
Baba, mbona katika wakati mgumu sana?
Nakwambia kwa sababu kipindi nafanya zangu biashara zangu za dagaa kupeleka Morogoro, nikija pale kwenye genge lake ndio nakuta pale na kunywa chai pale, ndio kaza kujua na mamako. Mimi yule ni mpenzi wangu. Kwa kweli nilikuwa nampenda sana.
Baba, najua sikuelewi unachokiongea. Sikuelewi unachokiongea. Yaani sielewi unazungumzia nini hasa. Eris, unamfahamu Eris?
Mimi ndio James.
Hapana baba. Hapana baba.
Nakwambia mimi ndio baba yako.
Hapana.
Kabisa ninakwambia.
Baba, siku zote tunaishi wote, wewe ndio James Kalage.
Kwa sababu jinsi ulivyokuwa unaniambia, navyovuta ile picha kwa historia yako ulivyoniambia, najua nikojua kabisa huyo unazungumzia ni nani. Lakini nakwambia mimi ndio James Kalage ambaye nilikuwa nafanya biashara kutoka dagaa pale Morogoro na kupeleka mikoa kwa mingine. Mimi ni baba yako. Na chanzo kukutana na mama yako ilikuwa ni hivi.
Kila siku ndio tunakutanaga magesti tu kila siku. Kwa nini usitafute chumba tuweze kupanga kule na kukaa kule? Kwa sababu tu kila siku magesti, magesti. Mimi najua naogopa sana.
Unajua Alice, mimi ni mfanya biashara. Sasa kama ni mfanya biashara, nazunguka mikoa mingi sana. Kwa hiyo siwezi kufika hapa kupanga chumba, alafu sehemu nyingine tena napanga chumba na kuwa naishi sehemu ngapi? Kwa huwa kila sehemu napofika nafikia guest, vyumba vya wageni. Kama nikifika hapa napanga, nikifika sehemu fulani napanga, inakuwa rahisi kwangu na biashara ambayo naifanya. Nahitaji uwe mama wa familia yangu na na mipango na endelevu juu yako. Sasa kuna kitu nimegundua kwenye familia yako. Nimemuona baba yako ni mkorofi sana, alafu mtu pekee ambaye unaona naye nimekuja kugundua ni dada yako. Wewe na dada yako wewe mnaelewana sana, lakini hata bosi wako pia mkali sana. Nimekuja pale ofisini kwenu, nimeona jinsi mnavyoishi. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuandama kwenye maisha yako, lakini usijali, na kuhakikishia safari hii nikipeleka mzigo, nikirudi na kuchukua.
Umejuaje kuwa baba yangu ni mkali? Umejuaje hayo yote?
Kuna kitu kimoja ambacho kipo, mtu ukimpenda kwa dhati unakuwa unamfuatilia kila nyendo ambayo anapita. Najua changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako.
James, unajua nakupenda sana.
Najua
Unajua naumia, unajua nafikiria, unakuwa mbali, naumia ujue. Yaani sijajua nikwambiaje, nakupenda sana.
mimi pia nakupenda.
Nitafurahi. Maana yake unakuwa unakaa huko zaidi ya miezi hata mitatu, minne, mitano, nakuwa najisikia vibaya, unajua nakuwa naumia. James, unajua nakupenda. Nakupenda sana.
Wewe ndio mwanamke pekee ambaye nimegundua una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Na hakikisha nikirudi tunaenda kuishi wote.
Nimefurahi sana. Sijui nifanyaje, nimefurahi.
Nataka uwe mama wa familia yangu.
James, nakupenda.
Na mimi pia.
Nakupenda sana.
Mimi nakupenda.
Alice, naomba mihogo miwili.
Hivyo una matatizo gani siku hizi? Nikikutuma kitu cha dakika 1 unatumia dakika 5, nikikutuma kitu cha dakika 2 unatumia dakika 6. Una matatizo gani wewe? Mtoto mdogo unakuwa unajivutavuta kama mzee wa miaka 70 kwa ajili gani?
Dada, mimi na matatizo.
Haya matatizo gani hayo yanayokufanya uzeeke hivyo mtoto mdogo wewe unakuwa mzee hivyo unajivutavuta jamani kweli?
Na zaidi ya miezi miwili sasa sijaona siku zangu, alafu nakuwa najisikia vibaya, tumbo linaniuma, najisikia ni kichefuchefu, nasikia kulala.
Hujaona nini? Ndani ya miezi miwili hujaona nini wewe?
Sijaona siku zangu.
Ina maana una mimba wewe? Wewe mtoto una mimba? Hivi mbona unataka kumgombanisha na babako? Mimi nitamwambia nini? Kwanza babako mwenyewe alikuwa hataki kabisa ufanye kazi. Eh? Nimemlazimisha ili uweze kufanya. Alikuwa anataka ukakatekate kwa viuno, nimekutatia nikuweke hapa nikusaidie tena unaniletea mimba. Hiyo mimba ya nani? Na nani alokuruhusu upate mimba katika umri huu?
Dada, ndio tatizo limetokea, naomba nisaidie sasa.
Nikusaidie kitu gani? Kupata ujauzito nikusaidie? Wewe unasaidiki kwa mtoto wewe?
Dada,
Hebu ningekufinya hata ningekutoboa macho haya.
tatizo ndio limetokea sasa, ndio nakusaidiaje sasa?
Tatizo gani? Ukamtafuta alokupa ndo kusaidia. Mimi nikusaidia nini sasa hivi? Unakubeba mimba sasa hivi katika hali hii ngumu tuliokuwa nayo. Mimba ya nini wewe? Una haraka haraka ya nini wewe?
Hiyo miogo bado huko?
Hebu nenda kukahudumia, ningekufinya wewe.
Sio watoto wengine, kwa nini msadikike nyewe? Peleka huko haraka, changamka huko.
Njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari, njoo na sukari. Sukari ile chai haina sukari.
Analeta, msijali. Peleka huko baba.
Nilikuwa nikija pale anafanya biashara yake ya mgahawa wake. Nilikuwa nikija kunywa chai na nikiondoka. Nilipokuja mara kuja tena mama yako alikuwa sikumkuta. Nikaambiwa mama yako amekwenda Morogoro. Mama yako nilikuwa nikimpenda sana.
Samahani dada.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba nikuulize. Kuna mdada anauza mgahawa pale juu, yule dada mweupe hivi ana asili ya Kikongomani. Nilikuwa naomba kuuliza sababu nimefika pale mgahawani sikumkuta.
Aha, yule dada Elisi.
Elisi.
Afadhali umekuja nikupe story. Alikuwa malaya yule. Kuanzia kijiji cha huko huku kote kamaliza.
Elisi.
Huyo huyo katimuliwa na kitumbo chake, bosi wake kachoka, kaona apeleke wapi ule mzigo? Apeleke wapi? Naye pale imita kwa ajili ya kazi. Kamfukuza.
Kafanya?
Kaenda huko eti aenda Morogoro kumtafuta huyo alompa hiyo mimba. Hata mwana wapi na kati kijiji kizima hiki kamaliza.
Unasema?
Kijiji kizima kamaliza, katimuliwa.
Unamjua vizuri yule mwenye mgahawa pale juu?
Namjua vizuri. Si Elisi unamuuliza ule Mkongo? Huyo huyo. Kakaangu, kwani hujatuona warembo kama sisi? Niangalie kuanzia chini mpaka juu. Au sifanani kuwa na wewe?
Hapana, sikuwa na maana hiyo. Samahani, na pale kwao sababu nimeenda sijamkuta dada yake wala sikumkuta baba yake. Kuna mazingira yananitatiza. Wako wapi?
Baba yake aliuawa, alipigwa na majambazi akafa. Dada yake chizi namuonaona tu mitaani. Anazunguka zunguka. Au una shida nyingine? Msema basi nikusaidie.
Amna, asante, hapana. Mimi nilikuwa namfuatilia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Huwa nikija pale mgawani nakula. Sasa nimeenda mgawani pale sikumkuta.
Watu wote walimshindwa. Wanaume kamaliza huyu mara huyu mara. Tukubali sisi. Mtu niangalie vizuri nilivyokuwa mzuri kuanzia chini mpaka juu. Utuoni?
Sikuwa na maana hiyo dada. Sema asante, nashukuru sana. Ngoja niende pale juu nikaongee na yule dada kidogo.
Haya, safari njema. Msiona wanawake wazuri mnakimbilia watu walioshindikana kijijini. Kwa heri, nenda.
Baba, umenifanya nimeteseka kwa muda mrefu sana. Umenifanya niteseke kama naishi kama mtumwa. Tazama, sikumjua baba, sikumjua mama mpaka leo.
Mwanangu, mimi sikuwa nakutupa wewe. Wao sio na wasiwasi mwanangu. Bwana, mimi mama yako bado nilikuwa nampenda sana.
Inaniuma. Baba, uko unampenda mama.
Na mpaka na mama yako nilikuwa nampenda sana mwanangu. Tena nilikuwa nampenda sana. Lakini nilipokuja pale nikuta mama yako kashafukuzwa bai pale, nikamweka na Morogoro.
Kwa nini usingemfuata huko huko Morogoro aliko? Wakati unajua yuko Morogoro. Umenifanya naishi maisha magumu.
Au usifanye hivyo mwanangu.
Baba.
Nyamaza. Mimi ndo baba yako. Najua ni mwanangu unaumia sana, lakini usichukulie hivyo. Wala sikutaka kukutana na mama yako mimi. Nilikuwa bado namuhitaji, namuhitaji, namuhitaji sana. Ila baada ya mimi kusafiri kwangu na hizi biashara zangu ndio popote na mama yako.
Baba, inaniuma sana. Na siamini kama ni wewe.
Mwanangu,
Siamini. Sijui unifanyie nini mpaka niamini. Kwa kweli siamini.
naomba uamini.
Hapana.
Mimi ndiyo baba yako.
Nimehangaika kwa muda mrefu sana.
Naomba mwanangu, ondoa mashaka, toa presha zako, tutakuwa pamoja. Na hii vitu vyako ulivyoniletea, na hakikisha hiyo kazi unaitaka kuipata mwanangu, utaipata lazima.